Aliyekufa ni mama yetu sote, sio mama yake Chidi. Kwa hiyo linapotokea la msanii yoyote ambaye mama yake ametangulia mbele yake, kuna vitu vinne ukifiwa hivyo mzee hatari. Cha kwanza baba yako na mama yako, au akifariki kiboko kabisa, lazima tukimbiliane. Cha pili mtoto wako au mkeo, wa nne. Na cha tano ni we mwenyewe. Hiyo cycle haikimbiliki. Ya wazazi, mke, mtoto haikimbiliki. Kwa hiyo inategemea sana sasa ile ambushi ya watu waliokuzunguka kukupoza, ndio sisi sasa. Kwa hiyo niwaombe wasanii wote tusiwe wepesi sana, kwa sababu Chidi hapa ingekuwa sehemu ya kinywaji, wasanii wote wangemwe Chidi njoo njoo njoo. Lakini leo kafiwa na mamake, hana mama mwingine tena, ndio huyu mamake. Mimi nilitamani hapa niseme hapa pamefula, na hatulazimishi mtu kuja kuzika, lakini kifo akikupishi, kipo kwako na kwa mtu yoyote, kipo kifo. Kwa hiyo jiandae wewe star sana, jiandae, kikija kwako unaishi vizuri na watu. Wewe ukiwa na formula ya kujiona pesa sio watu kuja, unaweza ukafiwa na pesa yako watu wasije vile vile. Au unaweza ukawa na mahusiano mazuri ya baa lakini sio mzikaji. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama tuliokuja hapa, kwanza niwashukuru wasanii wa Bongo Flava waliokuja hapa wa zamani wote, mmeonyesha uwezo wa kupendana sana. Hakuna binadamu mkamilifu. Chidi ana mazuri yake, ana mabaya yake, lakini sisi tumefiwa na mama. Mama wa Chidi ni mama yetu sisi. Kwa hiyo niwaombe sana wasanii tusiwe wazito kwenda kuzika. Kuzika ni ibada. Namba moja, lakini namba mbili tumwambie sasa Chidi Benz amekuwa. Mama ameondoka hivi, yeye ndo baba, yeye ndo mama. Anatakiwa awe mtu mzima sana, akue sana Chidi Benz. Yale mambo yake ya kitoto kitoto, na ndio maana Mungu kampa kitambi. Unapopewa kitambi ni majukumu yale. Yale ni majukumu shekhe. Upewi kitambi kama una majukumu. Maana kitambi lazima watu wakuamini kutokana na kitambi chako, kwamba huyu mtu ana akili timamu, ana uwezo wa kulea familia. Ukiona una kitambi bado uaminiki vizuri sana. Ukiona na cha kwa mbali, basi hapo unaanza kufanyaje? Kuamini. Kwa hiyo Chidi ndo baba ndio mama kwa historia ya familia yake hapa. Tunaamini atalea familia hii, tunaamini hatakuwa na vitu vya ujana ujana tena. Tunaamini atakuwa strong kusimamia familia, atamuenzi mama yake kwa amani na utulivu wa kusimamia familia yake.
Sawa Steve, hii hali inaonekana kama imekuwa ni mazoea sasa kwenye misiba kama hivi tunapokutana, zimekuwa ni kelele hizo hizo kwamba wasanii ni wazito, wasanii wabadilike. Unadhani nini cha ziada kifanyike ili kujaribu kubadilisha hizi mentality kutoka kwa wasanii wetu labda?
Huwezi kuzibadilisha kwa sababu wasanii wanaishi maisha sio yao. Huwezi kuzibadilisha, ni kiasi tu cha kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ukisema wasanii wanaishi maisha sio yao, una maana gani Steve?
Si wanamfuata mtu ambaye wanaona kuna manufaa, ndio utakuta wamejazana kibao.
Mtu ambaye wanakula naye labda.
Wanamfuata mtu mwenye manufaa. Manufaa sio kuwa naye tu. Kwani Chidi Benz hawako naye? Wanamfuata mtu mwenye manufaa, mwenye matoleo. Kwa hiyo hapa kipato, umaarufu, nini.
Kwa maana ya kipato.
Unajua umaarufu una stage. Ni kama malaria tu. Malaria ina grade 1 na grade 2. Grade 1 ndio ile unang'oka. Grade 2 ndio ile unalazwa unaongezwa na drip, ile grade 2. Unielewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo wanakimbilia kule kwa watu ambao wanawapatia sasa.
wanaamini kuna potential. Sasa mimi nimefurahi sana kuwaona wasanii wa Kongo wako pamoja.
Inawezekana watu hawakuambii kwamba wewe ni mmoja kati ya vijana ambao una kalama ya kuwaunganisha vijana wenzako ili wapite kwenye njia ambayo ni salama. Huoni kwamba ukitumia platform yako kama Steve ukazungumza na wasanii kwa kutumia peji zako, kwa kutumia urafiki wako wewe ana kwa ana, kuwaambia namna ambavyo mmoja akipata matatizo kumkimbilia ni jambo la msingi sana, kwa sababu matatizo yanakuja kwa kila mmoja.
Mtu aliyepitiliza, serikali sio wajinga kusema miaka 18 ukipita unaweza kushtakiwa. Mtu aliyopitiliza miaka 18 huwezi kumlazimisha kitu ambacho anakijua kabisa mbele naye kitamtokea. Sijui umenielewa? Hamna mtu anaepuka kifo. Ni muda tu. Na sisi ni muda wetu wa kupendana sana, kwa sababu tuna muda mchache wa kuishi. Tuna muda mchache mno wa kuishi. Na hii sio kwa ajili tu tukimbiliane kwa sababu Chidi kafiwa. Hata nyinyi waandishi wa habari mkifiwa tunatakiwa tuwakimbilie, kwa sababu ni wadau wetu.
Katika taifa hili. Kwa hiyo mimi nadhani nawaambia kabisa kwamba wasanii jiungeni, hakikisheni mnakimbiliana kwenye matatizo. Leo mimi niliamini hapa Chidi hapa pangefurika, kwa sababu Chidi ni mtu wa watu. Chidi amesaidia watu wengi. Kusaidia sio kwamba kukupa hela. Kusaidia ni kushirikiana na wewe, kushiriki kwenye matukio yao. Chidi ni mtu ambaye yani huwezi kumzungumzia Chidi vibaya. Na matatizo ni mtu napenda utani na nini, yani ni mtu mzuri. Na hasa katika kipindi hiki anachopitia ni kipindi ambacho tunahitaji kumkimbilia Chidi Benz. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wasanii wa Tanzania, huu msiba ungetokea Kinondoni shughuli ingekuwepo. Ungetokea Mbezi Beach shughuli ingekuwepo. Lakini umetokea huku Chanika, mtu akipiga hesabu Chanika mara mafuta, anamtumia tu message Chidi, pole la milele umpe Bwana, inna lillahi. Ya nini sijakuona? Kuna muda mwingine inna lillahi. Na Mungu amweke mahali pema vimati kama sijakuona rafiki yangu. Rafiki kwanza lazima uwepo, afu mwambie Bwana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, mashallah, hata Mwenyezi Mungu anaipokea.
Kama ulishawahi kupata bahati labda kipindi cha uhai wake mama yake Chidi Benz, labda ulishawahi kukutana naye,
Ya hilo nisiongope, sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana naye, lakini ni mama yetu. Mimi mama wa Banana Zorro mamangu mimi. Mama wa Inspector Harun mamangu mimi, mama wa AY mamangu mimi, mama wa Sogi mamangu mimi. Kwa sababu yule mama amemzaa mtoto ambaye ametukutanisha katika maisha yetu ya kutafuta riziki. Ni mama, ni mama, narudia tena ni mama. Mama wa Chidi, msiba wa Chidi yeye atalia sana, ni mamake mzazi. Mimi nitakuja kumpoza Chidi kwamba ni mama yetu. Umeshaniamini, mtoto wa nje.
kuna namna ambavyo watu wanasema kuna ubaguzi. Wasanii wa zamani ambao wamechonga barabara wanapopata matatizo, wasanii wapya kuwakimbilia na kuwashinda, tofauti na wewe jinsi ambavyo unajitoa kwenye misiba mingi, kwenye shida nyingi, kwenye raha nyingi, unaonekana kwa namna moja au nyingine bila kujali huyu ni nani na ni wakati gani. Labda neno lako ni lipi la kuwakumbusha kwamba kuna jambo la muhimu kushikana inapotokea shida?
Ndio maana tunawakumbusha hapa wasanii wapya wana jukumu ya kuwapa heshima wasanii wa zamani, na heshima mojawapo ni kuwakimbilia nyakati za shida, na shida mojawapo ni hizi hapa kwenye misiba. Na